Nilikuinbox because nimekuwa single for a long time, so nilikuwa nahitaji msichana at least mrembo. Nataka mtu mwenye ako serious, God fearing, at least mtu mwenye anajua maisha ni nini. Nikipata nitashukuru kabisa na bora akuwe serious na maisha.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua, umetoka wapi?
Nimetoka Pipeline.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Eldoret.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 34.
Uko na 34 years.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Jamaa amesema hii mwaka lazima apate mtu ama namna gani? Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Unaitwa Joshua. Joshua, umetoka wapi?
Nimetoka Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu? Ehe, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Eldoret.
Wewe ni wa Eldoret? Wewe ni Mkale?
Hapana, mimi ni Mluhya.
Wewe ni Mluhya, but mnakaa LD.
Yeah, tuko LD.
Ehe. So Joshua, uko na miaka ngapi?
Niko na 34.
Uko na 34 years. Ehe. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Nilikuinbox because nimekuwa single for a long time, so nilikuwa nahitaji msichana at least mrembo.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah, nataka mtu mwenye ako serious.
Ehe. Mwenye ako serious.
Yeah.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
Niko one year for single, sijakuwa na mtu. Yeah.
Ehe, one year ukiwa single hujakuwa na mtu.
Yeah.
Ehe. Haya. Paipu unafanyanga nini?
Niko kazi Paipu.
Oh, Paipu uko kikazi. Ehe. Do you have maybe a kid?
Niko na mtoto.
Uko na mtoto. Kijana ama msichana?
Niko na kijana.
Uko na mtoto kijana. Wewe ndio uko naye ama ako na baby mama?
Ako na mamangu.
Oh.
So ako nyumbani ushago, so mi niko tu peke yangu.
Oh, ako ushago huko. Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
For one year.
One year. Hapa Paipu Joshua hujaiona toka mtu kanapita ukasema "Sks"?
Wako lakini hawako serious. Yeah, hawako serious kabisa. Nataka mtu mwenye ako serious.
Oh, wako wengi lakini hawako serious. Sasa fanya hivi Joshua, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Nataka mtu mwenye ako serious, God fearing, at least mtu mwenye anajua maisha ni nini.
Wenye ulikuwa na yeye nini ilifanyika?
Hakuwa serious na maisha. Hakuwa serious kabisa na maisha. Maanake ni mtu mwenye alinicheza, so nikaona haina haja hata tupigane ama nini, nikamwambia tu ni sawa, wewe unaweza ondoka.
So alikuwa alicheat yani?
Yeah, alinicheat.
Ulimpata na mtu ama ilikuwa aje?
Alinicheat karibu mara, nimemsamea karibu mara nne. So nikaona haina haja ya kuendelea kumsamea kila saa kila saa, so it's better aende tu. Na akaenda.
Ulisamehe ukachoka. Wanasemanga inafaa usamehe mara ngapi?
Mara 70.
Wanasemanga 70. Eh? Inafaa usamehe mara 70. Jamaa wangu hapa alifika mara 4 akasema, "Hey, hiyo safari ya ilikuwa imebaki 60." Ilikuwa imebaki 66. Akaona hawezi samehe hiyo 66 yote, si ndio? By then ni vizuri pia ku make decision na utoke tu vizuri bila mambo na vurugu, si ndio?
Yeah, kupigana USAID kabisa.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Nataka mtu mwenye ako serious, God fearing na akuwe from 24 to 27 years. Na asikuwe Mkisii, asikuwe Muganda.
So wewe unataka Mkisii ama Muganda?
Sitaki huyo.
Ushai date Muganda?
Huyo ndio alikuwa last yangu, sitaki kabisa.
Oh, date mulasi. Sinasikianga wanapigianga wanaume akileta chakula anapiga magoti.
Alikuwa hivyo, wakianza wanakuwa wazuri, lakini the moment mkiendelea wanabadilika tu.
Oh, the moment ukiendelea wanabadilika.
Yeah.
Guys, maze, kama uko hapo nje, we ni mrembo, umeona Joshua ameweza, unataka ni connect na Joshua, in the box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Joshua ameweza, ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Nikipata nitashukuru kabisa na bora akuwe serious na maisha.
Ukipata utashukuru na bora akuwe serious na maisha, si ndio?
Yeah.
Haya, ambia ex jambo moja.
Ex penye uko, Mungu akulinde na uendelee na maisha.
Nakuona hutaki kuongea mbaya.
Ah, sitaki kuongea mbaya.
Ukwange una
Manake kila kitu hata upande wa Mungu inasemekana ushukuru kwa kila kitu. Ingawaje ilifanyika hivyo, lakini kwa Mungu inafaa ushukuru. Hata hivyo nashukuru, manake kulikuwa na sababu. Kuna sababu ya kila kitu. Ndio manake hatuko pamoja. Maybe kuna wangu ule mzuri mwenye atakuja.
Guys maze, unasikia venye Joshua anasema kama uko hapo nje, nimempea namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.